Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Hawa ni akina mama katika eneo la Birere mjini Goma, eneo ambalo lina wafanyabiashara wengi zaidi wanaouza vyakula na bidhaa wakimlaki mkuu wa mkoa. Wengi wao wakimkabidhi vitu kama mama huyu anayempa nanasi Bahati Musanga.
Mfurahia juu ni mpole na anapenda wamama ndani ya soko. Naona anachangamuka, anacheka, ndio naona mwani mpatia nana na mimi ndio pato yangu ndogo hiyo nampatia. Asante.
Mikono kwa Magufuli! Mikono, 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 mikono.
Mikono kwa Magufuli! Mikono, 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 mikono.
Emere wetu wa mpya.
Kwani wamama wako rekonesa ya usalama yenye tunawapatia.
Unapita msoko wa Birere, hii ni mara ya pili. Kwa nini umetembea tu mwenyewe binafsi?
Nataka nione kama hakuna tracasserie na hakuna wamaibobo wenye wanawatatiza. Kwani Birere kulikuwa wamaibobo mingi sana wenye walikuwa wanatatiza raia wetu. Tulipopita tuone kama wachuruzi hawana shida tena.
Na unajisikiaje binafsi kwa mapokezi ya wamama wanakupigia mikono?
Nasikia sana, vinanipatia nguvu ya kutumika sana.
Asante.
Hey, pole pole kaka.
Mikono, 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 mikono kwa Magufuli wetu.
Ushaona gouverneur wewe?
Kama wanabeba hotela 100 kilo, aba watu wenye banazibebaka bana ni kubaua. Après 5 ans maishi naishi, lakini kama nabeba 100 kilo mwe atafanya kazi hata 10.
Eske mmemjua?
Ndio.
Ni nani?
Ni baba yetu, ni baba yetu.
Na mikono hata haikwake.
Tunafurahi sana, tunafurahi sana.
Kwa nini?
Tunafurahi kabisa jo, nasema bakarani tusibaue, tupakize 100 kilo juu basichoke basivunjike. Aseme tukukwe nafunga bie juu bakarani baishi milele. Atuka tunashukuru sana kubaona mwetu.
Tunatengeneza kila telefoni, tunatia tunatia batterie, tunatia suka.
Kuwafundisha.
Ya AFC M23 ni kutia population mu sécurité na kubatia mu maendeleo. Gouverneur ye peke anakuya ona kama majenzi inafikia wapi.
Tuko na furaha mingi sana ya kukuwa na viongozi kama vile liwali. Non seulement il est jeune, il est souple, mais aussi ni mtu ambaye anapenda sana population ya kwake. Parce que kama amekuja kutuona, amekuja kutuona sisi kama viongozi wa mairie ambao waliweka na kuhakikisha namna gani dans quelles conditions ambazo tuko natumika ili tuweze kuservir population yake mu hali ya mzuri sana. Mbalimbali na ile ameweza tena kuzunguruka kote ya Petite Barrière kuangalia namna gani ujenzi wa ile barabara ilikuwa inafanyika pale, kwa ujenzi ya collecteur ambao alikuwa anajenga pale, yeye peke amejirendre sur le terrain kuweza kuangalia wapi wa raia wake wanapita, mifereji ndani ya mji wake wa Goma, mifereji iko namna gani. Tumetoka pale ameenda angalia ile parking public, tumetoka pale ameenda hata kuzungumza na wamama mbalimbali ambao wako nauzisha kwenye soko. Hii inaonesha upendo kubwa ambao yuko nayo, hii inaonesha uongozi wa karibu na raia, na sisi kwetu inatufurahisha sana na inatupatia juhudi ya kuweza kuiga yale ambayo gavana iko nafanya. Kama gavana yeye mwenyewe anaweza toka kwenye ofisi zake na kwenda sur le terrain, sisi ni wanani ili tusimuige? Yaani ni gavana nzuri sana na mwenye sisi sote tuko naiga mfano, na ametuambia tusikuwe kala ndani ya maofisi par semaine, siku moja ama siku mbili, siku zingine zote tuweze kuzogelea raia yake. Tumemuonesha malalamiko yetu, tunamuonesha malalamiko ya anti-incendie, tunamuonesha malalamiko ya macorbillard, na ametuahidi atatusaidia. Tumekuwa na shida mbalimbali hapa ya mabureaux moja, ametuambia kama ni shida ya kiti, kama ni shida ya rangi, yote ataleta suluhisho kwa hiyo yote. Yaani ni furaha kubwa sana kukuwa na kiongozi kama gavana wetu Bahati Musanga.
Umetembelea hasa soko ndogo ndogo hizo za wamama ambao wanachuruza katika barabara. Hivi una mradi gani ama una vision gani wewe kama meya wa mji kusudi swali hilo liweze kutatuliwa?
Tumekuwa na fasiria gavana, yeye mwenyewe ameona, lakini kufukuza wamama kwenye barabara na hatujui wapi tunawaweka haitoshi. Il est vrai que inakatazwa watu kuikala kwenye mabarabara, kuuzisha kwenye mabarabara, lakini naomba tunawaelekeza. Na ndio maana tuko na projet fulani fulani ambazo tumekuwa tuna expliquer gavana wetu ya kuweza kucréer ingine ma marché, hata ma marché privé, de sorte que ile population tuitoe ndani ya barabara na tuweze enda waweka ndani ya masoko. Wakati ile soko zitakuwa zimewekwa pale, wale wamama watakuwa hawana raison ya kuikala tena kwenye barabara. Yaani barabara inakatazwa, lakini sisi kama uongozi inaomba tuweze kuorienter population yetu kwenye masoko. Kumekuwa problème ya embouteillage. Tutaangalia vile aussi ya kucréer ma parking zingine pamoja na wapartenaire wetu, tuweze kuongeza ma parking ili watu wasiweze kuwa naweka magari zao kwenye barabara, parce que inakatazwa kuparkinge kwenye barabara. Inaomba tunaacha barabara zetu zote zinabakia wazi na kufanya en sorte que mouvement ndani ya barabara tusicréer ma embouteillage sisi peke.
Sandi, leo manyumba zinalungula, wanasema uongeze incendie katika mji wa Goma. Unafikiriaje? Kwa sababu nyumba nyingi sasa kila siku nyumba zinawaka moto.
Ndio maana tuko hapa, tuko nakuya tuone kama hii kama haitoshe tuongezee ingine, tutaiongeza, hakuna shida.
Suluhisho ni nini? Kwa sababu nyumba zinawaka moto kila siku Goma.
Shida ni watu walijenga nyumba za mbao, ni kufundisha raia wetu wanaanza jenga brique cuite, wasijenge nyumba za mbao. Nyumba za mbao ndio shida, kwani ukiangalia hii moto yote yenye inakuja juu ya hizi manyumba za mbao.
Umetembelea ofisi za meya wa mji siku chache tu bakisha kumubadilisha, unapendelea kusudi meya ama ofisi zake zikuwe na sura gani?
Naye nilikuwa naangalia juu kumekuwa mabadiliko, naye abadilike, atumike vizuri. Na kama kuko mabadiliko, naye abadilike kiongozi.
Pengine hilo hilo swali, matarajio gani, unasubiri nini kwa uongozi mpya? Kwa sababu quartier umetia viongozi wapya, commune viongozi wapya na mji uongozi mpya. Ni kwa nini na pengine unataka tafuta kitu gani?
Kwani wajongee raia. Raia yetu haina shida, lakini shida ni viongozi. Yenye tunawaambia hawa wa viongozi wajongee raia, wabakie kwa ofisi siku kidogo, kama siku 7 wabakie kwa ofisi siku 2, siku zingine zote wakuwe kwa raia, wazunguruke, wajue shida ya raia.
Irwanda 250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?